Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makarios, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Habari za wakati huu, ni wakati mwingine ni kukaribisha katika makala hii ya michezo. Makala ya leo tutaenda kuangazia juu ya tamko la shirikisho la CAF. Shirikisho la soka Africa CAF limeweka wazi ongezeko kubwa la zawadi kwa washindi wa mashindano ya mataifa ya Afrika yaani CHAN ya mwaka 2024 yatakayofanyika Kenya, Tanzania, Uganda. Zawadi ya mshindi wa michuano hii imeongezwa kwa asilimia 75, ambapo sasa mshindi atapata dola milioni 3.5 milioni ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 8.7. Aidha, jumla ya zawadi kwa mashindano haya imeongezwa kwa asilimia 32 na kufikia dola 10.4 milioni ambazo ni zaidi ya bilioni 25.8. Rais wa CAF Daktari Patrice Motsepe alisema CHAN ni mashindano muhimu kwa maendeleo na ukuaji wa wachezaji wa soka la Afrika, hasa wale walioko kwenye ligi za ndani, na itachangia pakubwa katika kuongeza ushindani wa kimataifa wa soko la Afrika na mashindano ya CAF. Mashindano ya CHAN 2024 yatakayoanza rasmi Februari 1, 2025 na kumalizika Februari 28 mwaka 2025 yatashirikisha nchi 17 ambazo tayari zimejihakikishia kufuzu, ikiwa ni pamoja na wenyeji Kenya, Tanzania na Uganda, pamoja na mataifa mengine makubwa kama vile Morocco, Guinea, Senegal, Mauritania, Niger, Burkina Faso, Nigeria na mengineyo mengi zaidi. Una mtazamo gani juu ya makala hii kuhusu kuongezeko la zawadi katika michuano hii? Niandikie sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Morris Makarios. Asante.